Kwanza ni muhtasari wake. Rais Volodymyr Zelensky wa Ukraine azikosoa nchi za magharibi kuhusu viwango vya mwisho vya bei ya mafuta ya Urusi walivyokubaliana. Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron azitanabaisha nchi za magharibi kutafakari hatua zake kuelekea Urusi. Na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo yaomboleza kitaifa mauaji ya zaidi ya watu 100 kwa siku ya pili. Habari kamili. Kiev. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amekosoa hatua iliyofikiwa na nchi za magharibi ya kupitisha viwango vya mwisho vya bei ya mafuta ya Urusi kuwa euro 60 kwa pipa. Zelensky amesema viwango hivyo ni vya juu na kwamba fedha nyingi zitaendelea kumiminika kuelekea Urusi ambayo itazitumia katika vita vyake dhidi ya nchi ya Ukraine. Akitoa hotuba yake kwa njia ya video jana usiku, Zelensky alisema ni jambo la kusikitisha kwamba ulimwengu umeshindwa kuchukua hatua kali zaidi dhidi ya Urusi. Kiongozi wa ofisi ya rais wa Ukraine Andriy Yermak alitoa mwito wa bei ya mafuta hayo ya Urusi kushushwa viwango hadi euro 30 kwa pipa. Nchi za Umoja wa Ulaya zilikubaliana kupitisha viwango vipya vya bei ya mafuta kutoka Urusi baada ya kufanya mazungumzo ya kina na nchi tajiri duniani za kundi la G7 pamoja na Australia, na makubaliano hayo yataanza kutekelezwa siku ya Jumatatu. Paris. Rais wa Faransa Emmanuel Macron amesema nchi za magharibi zinapaswa kutafakari namna ya kushughulikia suala la mahitaji ya Urusi ya kuhakikishiwa usalama ikiwa Rais Vladimir Putin atakubali kuingia kwenye mazungumzo kuhusu kumaliza vita nchini Ukraine. Kiongozi huyo wa Ufaransa ametoa matamshi hayo jana Jumamosi yaliyorushwa na vyombo vya habari. Macron amesema Ulaya inahitaji kuishughulikia hofu ya Urusi kwamba jumuiya ya kujihami ya NATO inajisogeza mlangoni kwake na silaha zinazopelekwa ambazo zinaweza kuitishia Urusi. Kwa upande mwingine, mkuu wa idara ya ujasusi ya Marekani amesema mapigano ya Urusi nchini Ukraine yanapungua na kwamba wanajeshi wa Ukraine huenda wakatarajia hatua nzuri katika miezi ya hivi karibuni.